Haleluya. Ni siku ingine njema ambayo Bwana Mungu ametupatia ili tukaweze kuingia katika nyumba yake kwa sifa na shukrani. Na nashukuru Mungu, Bwana amekuwa pamoja nasi katika mambo yote ambayo tumeyafanya tangu asubuhi na kufika hapo. Tunasema ya kwamba ni mkono wake na ni mkono wake hodari. Niruhusuni ya kwamba nitoe shukrani zangu kwa mchungaji Martin Kamau kwa sababu ya kunipatia. Martin Kamau ni huyu amekaa hapa, ndiyo mchungaji wetu, kwa sababu ya kunipatia nafasi hii ya kuweza kuhudumu mbele yenu kwa mwezi huu wote. Na niseme ya kwamba natoa pia shukrani zangu kwenyu kwa sababu ya maombi yenu nyingi ambayo mmeomba. Najua ya kwamba si kwa uwezo wangu, lakini ni kwa maombi yenu ya kila mmoja ambaye yuko hapa. Maombi yale mnanena mbele za Mungu ya kwamba Bwana akaweze kuja na kutembelea watu wake. Kwa hivyo hakuna kitu nachukua na msaha, nasema ya kwamba asanteni sana nyinyi pia kwa kujitolea kuja kwa mwezi huo wote. Na niseme ya kwamba huu ni muujiza ya kwamba tangu tuanze Mavuno ndio mwezi wa kwanza nikaanza mfululizo wa mafundisho na nikamaliza. Siku zote hufika katikati kunafanyika mambo na aidha naondoka naenda kutembea ama kuhubiri kwingine, na kwa hivyo na miss Jumamosi, Jumapili moja ama, lakini kwa mwezi wa Novemba ni mara yangu ya kwanza tangu tuanze. Nilianza tangu wiki ya kwanza na kufikisha wiki ya mwisho, na kwa hivyo nashukuru Mungu. Kwa hiyo pia silichukulii kwa msaha. Nimeoa, nina mke mmoja. Nilisema ya kwamba M-Pesa yangu iliwekwa ama hawakukumbuka kuweka, ndio sikuona kakitu bwana. Nilisema M-Pesa iwekwe, tulikuwa tuna celebrate 21 days of marriage, miaka 21 kwa katika doa na mke wangu siku ya Alhamisi, siku ya tarehe 23 na kwa hivyo M-Pesa mkumbuke baadaye, si saa hii mkumbuke, kwa sababu sikuona kakitu. Na kwa hivyo nitatamani ya kwamba labda mmetupangia pate ambayo hatujui, kuna kitu kinaiva nadhania hivyo kuna kitu kinaiva na tunaamini Linda, tunaamini Mungu sana. Vile unasemaga bado haijaisha, waambie tunaamini Mungu ya kwamba tunatarajia ya kwamba baada ya ibada zote mbili labda watakuja watu wana watuambie kuna party mahali wametuandalia. Tumekaa miaka 21 na Bwana ametubariki na watoto wawili ambao ni Faithful na Joshua. Lakini nikaona ya kwamba nikisema nina watoto wawili nafungia wengine wengi sana sana sana. So hii ya kusema nina watoto wawili nitaacha, kwa maana hawa wawili wamekuwa wakiniita daddy tangu walipojua kuongea. Lakini juzi tukapata msichana akakuja kukaa nasi anaitwa Florence, akaanza kuniita baba. Kwa mara ya kwanza wameanza kuniita baba. Sasa kwa hivyo sasa Florence amekuja akawafundisha kuita baba. Kwa hivyo nikifungia Florence asiniite baba na afundishe wengine kuniita baba ni makosa. Nikifundisha wewe unataka kuniita baba ati usiniite baba, hapana, mimi ni baba yako. Kama unataka kuniita niite baba. Haleluya. Kwa hivyo nimewacha kusema hii habari ya si ati nina watoto nje, hapana. Lakini nimeruhusu mtu wote anataka uniita baba aniite baba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo Mavuno Mombasa nawapenda napokuja kuleta somo la mwisho katika mfululizo wa mafundisho haya ya kwamba ya mwaliko. Tumekuwa tukijifundisha katika mfululizo wa masomo haya ya mwaliko, na tumejifunza kuanzia wiki ya kwanza tukasema ya kwamba ni mwaliko wa katika imani, tukuje tumwamini Mungu, na tunapomwamini Mungu tuanze kutembea na yeye, na katika hiyo imani tuanze kufundisha wengine kushika njia zake Mungu na kutembea naye. Na kwa hivyo tulikuwa na kitu tulisema ya kwamba ili uweze, Mungu anataka afanye maisha yako ya kupendeza vya ajabu, ya kwamba utawasaishi watu katika umilele. Yaani maisha yako yatapendeza, utafutia watu, utawaita karibu na wewe, wakiona kitu ambacho unakifanya. Mungu anatamani ya kwamba maisha yako yapendeze kiasi ya kwamba utawafutia watu karibu na wewe, na ushawishi wako hautakuwa wa hapa duniani tu, utakuwa ya kwamba utabakia maisha yao katika milele. Hata mtu akitoka hapa ataenda aseme ya kwamba mimi katika Ukristo wangu kuna mtu mmoja aliweka ushawishi mkubwa katika maisha yangu, kwa sababu Bwana atafanya maisha yako akupendeza jinsi hivyo ya kwamba utakuwa attractive kwa watu, ya kwamba ukisimama ukiongea watu wanaanza kukusikiza. Hiyo ndiyo maana ya kualika. Aliwalika Petro na James na Andrea na Yohana, akawaalika na maisha yao yakaanza kupendeza. Tukasema ya kwamba katika majina ambayo yanatajwa kupatiwa watu ni kwamba majina hayo kwa sababu ya mwaliko ule yalikuwa attractive mpaka saa hii.
Watu wanataja majina hayo kwa watoto wao. Mtu anazaliwa anasema wewe ni John, na ni John ambaye hawakuona, ni John ambaye hawajui alitoka wapi, ni kutokana na Yohana yule ambaye aliitwa. Bwana Mungu akafanya maisha yake ya kupendeka. Tukasema maisha yako yatapendeza jinsi hivyo. Na tukakuja tukasema ya kwamba katika wiki ya pili Bwana ameandaa familia ya kiroho ili ushawishi wako ukaweze kuwa mkubwa. Hauwezi pigana vita peke yako. Hauwezi tembea peke yako, hauwezi kaa maisha kama Ron Leja. Hakuna Mungu ambaye amekuita ukakae hivyo. Ndiposa hata katika ukiingia katika mahali popote tunasema ya kwamba ni kusoma neno na kuomba na katika kushirikiana na wengine ambao wanaamini kama wewe. Kwa hivyo usiende ukae nyumbani peke yako. Hapana, unakaa nyumbani unatafuta DG, unaanza kuwa na familia. Na wacha nitangaze hili kwa sababu najua mchungaji Martin atakuwa, sorry, mchungaji Mariam atakuja kutangaza DG zinafungwa, lakini yetu ya Reisha hii Friday mkuje nyumbani. Halo, mkuje. Si yetu hatutafunga, tutafunga kuanzia tukionana, kwa sababu hatujaonana kwa muda, hatujaonana Friday nyingine kwa sababu ya mvua, hatukuonana juzi kwa sababu tulikuwa na maombi hapa. Kwa hivyo tafadhali DG yangu mkuje nyumbani tuweze kufunga mwaka vizuri, kisha tangu hapo tutaambiana vile ambavyo tutakaa. Kwa hivyo tumesema ya kwamba uingie katika DG, utembee katika imani na watu wengine, mkaweze kujadiliana habari za Mungu. Na kwa hivyo tukasema Mungu ameweka ushawishi wako uwe mkuu sana kwa katika kuingia familia ya kiroho. Tukaulizana, je, familia hiyo ya kiroho ni gani? Umeungana na nani? Unatenda kazi na yeye, ili mmoja akitenda hivi mwingine anatenda hivi, mwingine anaomba, mwingine anatoka nje, ili katika familia watu wote wakaweze kuinuka na kusimama katika imani ambayo Kristo ameweka ndani yao. Hiyo ilikuwa ni fundisho la tatu. La pili na ya tatu tukasema ni mwaliko wa kufuata. Ni mwaliko wa kumfuata Yesu. Tukasema ya kwamba unajikataa na unachukua msalaba wako kila siku na unaanza kutembea na unaanza kumfuata Yesu, unaanza kufanya vile anavyotenda. Tukasema ya kwamba kujikataa ni kutii amri, ni kusema ya kwamba mimi sina udhibiti wa maisha yangu, lakini sasa unapochukua msalaba kila siku ni kumaanisha ya kwamba sasa mimi nimetii amri, sasa ninatii mamlaka ya kwamba chochote ambacho nitaambiwa nitafanya kwanza, kisha baadaye nikuje kuuliza maswali. Na kwa hivyo tumekuja siku ya leo, ni siku ya ufupi sana, kwa sababu ni kukusanya mambo haya yote kwa pamoja ili tukuje tufanye summary ama conclusion ya mambo haya yote. Tukuje katika mwaliko wa nne, ambayo mwaliko wa nne ni kuishi maisha ya kusawishi bila uoga. The invitation to fearless living. Tunakualika ukae uishi maisha bila uoga. Uishi ukienda kufanya ushawishi wako huko, usiwe una uoga ya kwamba kile ambacho unasema unasimama na kusema, unasimama ukiwa na ujasiri. Kwa sababu hiyo ndio Bwana ametuitia tukawa watu ambao wanashawishi ulimwengu bila uoga, ya kwamba katika maeneo ya ulimwengu wetu ambapo Kristo alisema eneni katika ulimwengu wote, na tukasema ya kwamba si lazima uondoke Kenya, si lazima uondoke mahali ambapo umeishi, lakini popote ambapo Bwana atakupatia nafasi ya kusimama, utasimama na ujasiri mkuu na utaanza kunena habari Kristo aliyoweka ndani yako, na watu wataanza kusawishika na wasimame. Halo, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao umepotoka, tulisoma hivyo katika wiki ambazo wiki ya pili. Lakini nataka niwakumbushe ya kwamba kuna watu ambao Mungu aliwaita wakiwa na ushawishi mkubwa, na wakasimama wakasomea watu maandiko katika Biblia, na watu wakaanza kuona dhambi zao, wakaanza kulia, wakaanza kutubu dhambi zao pale. Kwa maana hiyo walikuwa wanaongea neno la Mungu na ujasiri. Bwana amekupatia huo ujasiri pia, ya kwamba nafasi ambayo dogo unapatiwa, unaweza kusimama ukaongee mahali popote kwa ujasiri na ukaseme hili litawezekana kwa sababu ya uwezo wa Bwana, hili halitatendeka kwa sababu ya uwezo wa Bwana. Na usiwe na uoga na usiwe na shaka, na ya kwamba Bwana anapokuambia neno kuhusu mtu, una uhakika ya kwamba si fikira zako, ni kwamba Bwana ameweka hicho kitu ndani yako na una ujasiri wa kwenda kukisema. Tunaongea kuhusu kwenda kutenda kazi ya Bwana pasipo pingamizi na pasipo uoga na ujasiri mkubwa, kwa sababu unajua umealikwa kufanya hivyo na Bwana. So tunakuja kuondoa uoga. Hatukuji kuondoa hofu. Unajua kuna hofu na kuna uoga. Waswahili watatuambia tofauti. Lakini hatukuji kuondoa hofu. Tunakuja kuondoa uoga. Ili uoga usikue unakutawala, lakini uwe ya kwamba una ujasiri wa kutosha. Na kwa hivyo Katika mwongozo huu wa kusoma tumekuwa na tukasema ya kwamba katika somo hili tumekuwa tukisoma katika Marko. Tulianza na Marko 1, tukaenda Marko 3, tukaenda Marko 8, na sasa hivi tunarudi katika Marko 6. Na katika Marko 6 Kristo ana Marko 6 kuanzia mstari wa 33 na tutafika kwanza 37, kisha tutaanza hapo baadaye kiasi na tutaanza kusoma na tusikie Kristo alivyosema. Lakini kama hatujasoma, hata kabla hatujaanza kusoma, tunaona ya kwamba Kristo shida yake kubwa ya huduma yake ile ambayo alikuwa kubwa nayo sana kulingana na Marko alipokuwa akiandika Biblia ni ya kwamba watu hawakuwa wanatosheka na Kristo, walikuwa wanamtafuta mahali popote ambapo anajificha. Na hii ni shida mzuri ya kwamba watu wanakutafuta mahali popote, kwa sababu ukisema katika Marko 1:28 anasema ya kwamba watu wengi neno likaenea kwa haraka katika tauni ya Galilaya. Habari zake Yesu zikaenea kwa haraka sana katika Galilaya yote, ya kwamba Kristo anatenda haya, anatenda haya, na watu wakaanza kumtafuta kwa nguvu. Ukisoma katika 37 inasema ya kwamba kila mtu alikuwa anamtafuta huyu Yesu. Everybody, kila mtu alikuwa anamtafuta. Yaani alikuwa amejulikana, maisha yake yalikuwa yamejulikana hivi ya kwamba watu wote, kila mmoja alikuwa anamtafuta. Wale wa Galilaya walikuwa wakimtafuta, lakini hapa inasema kila mtu akawa akimtafuta. Na mstari wa 45 unasema katika Marko ya mlango wa kwanza, Yesu hangeingia mji wowote kwa hivi kwa wazi, kwa sababu watu walikuwa wanamtafuta. Hangeingia, yani hangeingia kwa wazi aseme ya kwamba nakuja katika mji fulani, kwa sababu watu wangekuwa wengi ambao wanakuja kumzunguka. Kwa hivyo tunaona shida kubwa ambayo Kristo alikuwa nayo katika huduma yake ni kwamba watu walikuwa wanatamani aongee katika maisha yao. Watu walikuwa na tamaa anene maneno, kwa sababu walijua neno lake ndio uhai, walijua neno lake ndio suluhisho ya maisha yao, walijua neno lake akiliongea, akilitamka, yeye ndio anajibu kwa maisha ya watu wa Mungu. Je, wewe una nini? Hii ni ile tunaitanga, tunasemanga, pasi anatuambianga inaitwa sera. Na nimesema sera kwa sababu pia nimeona naongea haraka vile mnaniambianga. Sasa sitaongea haraka. Roho Mtakatifu amenizungumzia, unaenda mbio, umewacha watu nyuma. Sasa sina haraka tena. Nyinyi watu wa Kiswahili, wacheni niwaambie siri, nawapenda kwa sababu sijui vile mnaniongezaga muda, najipata na dakika 5 kisha nikiangalia na ninakuta na dakika 20. Sasa nilikuwa naona kama na dakika, lakini sasa naona nina dakika kadhaa za kuongea na nyinyi. Kwa hivyo Kristo shida yake kuu ilikuwa ya kwamba watu hawakuwa wakitosheka. Walikuwa wanamtafuta kila mahali akijificha, akisema ameenda pande hii, watu wanamfuata. Anaenda mahali ambapo hajasema ni wapi, lakini watu wakimuona akielekea. Swali ambalo tunajiuliza katika mwaliko huu ya kushawishi jamii na dunia yote pasipo na uoga ni kwamba ni nani ambaye tunaongea katika maisha yake? Ni nani ambaye anatutafuta tuongee jambo? Watu wakisikia neno letu ama maneno yetu tunayoyaongea, kutamka kwetu inaleta baraka ama inaleta suluhu, kwa sababu dunia imechoka. Kwa maana wale ambao ni wasikizi wa habari, ukisikiza habari kila siku ni vita, aidha kama ni Ukraine na Russia ama ni Palestine na Israeli. Na si hizo vita tu, ukisikia Western Africa kuna pinduliwa serikali kila siku. Yaani ukienda Kongo kuna vita, kuna watu wanataka kuenda kuwekewa amani, wapelekewe majeshi ya nchi zingine. Haiti sasa hivi, Haiti kwenyewe kunapelekwa majeshi ya nchi zingine. Ulimwengu umejaa shida. Usione hizo shida za mbali. Hapa Mombasa kuna watu wana shida, kuna watu walibomokewa na nyumba wakati mvua ilinyesha Friday. Ni kweli ama si kweli? Kuna watu ambao wanaenda bila chakula Mombasa hii. Shida iko imejaa katika maisha ya watu, lakini sasa wanagojea sauti ambayo itaongea ilete tumaini katika maisha yao, na si tumaini peke yake. Si umwambie Mungu Bwana akubariki, enenda na ushibe. Maombi peke yake haisibishi. Mungu anaangalia kingine zaidi. Utatenda nini kama una uwezo? Utafanya nini uweze kusaidia? Hiyo ndiyo swali. Ni kwa sababu Kristo hakuwa tu anaomba, lakini alikuwa analeta suluhisho. Wewe ndiyo suluhisho la ulimwengu wa sasa. Halo? Wewe ndiyo suluhisho. Hiyo ingie ndani yako. Wewe ndiyo suluhisho katika mahali upo.
Watu hawakuletei shida kwa sababu ati wewe unajua kuongea vizuri sana. Watu wanaleta shida kwa sababu wamekuona na Mungu amekuweka katika maisha yao. Wewe ukuwe suluhisho katika maisha yao. Wanapokuja kuongea na wewe, acha kuona shida, asa kuona wewe ndio suluhisho. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema ya kwamba zile mbili za kwanza nilienjoy sana kuhubiri, lakini hizi za challenge ninataka nikuwe mpole kiasi. So tunasoma katika maandiko katika Marko 6 mstari wa 33 mpaka 36. Kama utaiweka tutasoma kwa pamoja. Lakini watu waliwaona wakiondoka, wakawatambua, wakawatangulia mbio kwa miguu kutoka mji yote wakielekea kule walikokuwa wakienda, wakawawahi kufika. Kiswahili ni ngumu. Kuwahi kufika ni kumaanisha umefika mbele ya mtu, hajui umefika, lakini umemuwahi, unasema nimekuwahi. So hiyo Kiswahili, wakawawahi kufika. Hiyo ingine 34. Yesu alipofika nchi kavu na kuona hawa umati wa watu, aliwaonea huruma, kwa maana walikuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Kwa hiyo akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata saa mchana zilipoanza kupita, wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, mahali hapa ni nyikani na sasa zimekaa na saa zimesaa kwenda, waruhusu haya twende, waruhusu watu waondoke wakajinunulie chakula kwenye mashamba na vijiji vya jirani. Tufike hapo kwanza. Kristo ameona ya kwamba ametenda kazi kwa muda mrefu na wanafunzi wake wameanza kuchoka choka, kwa sababu kila siku wanahudumia watu. Kama ilivyotangulia kusema ya kwamba mahali popote unasikia watu walisongamana, akiingia katika nyumba wakijua wako, wanaenda wanafuja paa, wanaanza kuingiza watu waingie ndani, kwa sababu hakuna nafasi ya kuingia. Wanafuja, wanabomoa paa ili washushe mgonjwa akaweze kuponywa. Hivyo ndivyo umati wa watu ulivyokuwa ukimkimbilia Yesu wakati ambapo ameenda. So hii alikuwa amewaambia wanafunzi wake, tujifiche kiasi, tuende ng'ambo ile ingine, tupate nafasi yetu ya kupumzika kiasi. Na kwa hivyo wakijificha, ni kama kuna mtu mmoja alisikia wanakokwenda, akaambia wengine, hawa Kristo na wanafunzi wake wameambiana waende kule kwingine, hebu tusunguke kwa bahari, tukimbie, tuwafikie mbele kabla hawajafika. Na so sasa wanafunzi, imefika wakati wao, ni wakati wetu wa holiday, ni wakati kama hii tunaita tuna break rhythm, kama hii December, wengine wanaanza kujifijari, na sitaji jina, hakuna mtu nasemea. So hakuna mtu naongelelea. Wanaanza kusema ni Friday hii, maombi ni Friday hii mara ya mwisho bwana. Hakuna kuamka tena 4:30. Hapana, hakuna mtu naongelelea mimi. Lakini ilikuwa wakati kama huo, kwanza upumzike, hata upate wakati na jamii. Sasa wanafunzi walikuwa wamefurahia, lakini kumbe kuna watu wamewawahi, wamefika mbele yao. Kristo akienda kufuka wanawakuta. Wanafunzi nadhania waliulizana, hawa watu, hawa watu, hawa watu, jione vile unaulizanga hawa watu, hii simu yangu haitaacha kupigwa, hii simu yangu hakuna mtu ataniandikia message, kila siku ni message ya kuniambia. Hapana, wanakupigia, wanakuita kwa sababu una suluhisho la maisha yao. Praise the name of the Lord. Hakuna kingine kinafanya wakupigie. Hakuna kitu ambacho kinafanya waite jina lako. Wanakuita kwa sababu wanaona wewe ndio tumaini, una kitu ndani yako ambacho Kristo amekiweka, wewe una suluhisho kwa mambo yale ambayo wanapitia. Na hii uishike, sisi ndio suluhisho kwa ulimwengu wenye mateso. Shika hiyo, kataa kushika kitu kingine, lakini kwa somo ya leo, mwaliko wa leo wa kuishi bila uoga, sisi ndio suluhisho kwa ulimwengu ambao unateseka. Wewe na mimi ndio suluhisho. So kitu ya kwanza hapa tunajifunza, kitu ya kwanza, Kristo alipoona hawa hakuona shida, aliona watu. Aliona, unajua wanafunzi wao wanaona shida. Holiday yetu imekwamishwa. Mafundisho yale tunaulizanga mwalimu peke yetu yamekwamishwa. Hawa wametufuata, hizi ni shida wameleta, wameleta magonjwa, wameleta watu waliofungwa, kwa maana Biblia. Lakini Kristo alipoona, aliwaona watu. Hata siku ya leo katika kusanyiko hili la Mavuno Mombasa, Kristo anaona watu, haoni shida yako, anakuona wewe.
Ananiona mimi mzee ambaye amefika miaka 50, alikuwa na ndoto nyingi sana ambazo hazijatimia. Bado najiuliza ya kwamba nitaweza kutimiza ndoto zangu namna gani. Ananiona mimi katika huduma na katika maisha, ananiona mimi Wahinya, ananiambia wewe tulia, bado ni mwanangu, mimi niko na wewe. Anaona mtu ambaye hajalipa nyumba miezi mitatu, miezi minne, na landlord anasema ya kwamba nitakuja kukufungia nyumba, lakini yeye haoni shida. Anasema ya kwamba mimi bado niko na wewe, nimekushika mkono, wewe ni mtoto wangu. Anaona mwingine ambaye hajalipa school fees kwa watoto wake, anajiuliza pesa itatoka wapi. Anasema ya kwamba sasa muhula huu sikulipa na muhula ujao sijui nitatoa pesa wapi. Anakuona wewe na matatizo hayo. Anaona ule mwingine ambaye amesema nimeingia katika relationship tatu zikivunjika, na sasa ninafika umri wa ule kuona ya kwamba kama maisha yangu yameenda, miaka imesonga. Anakuona wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haoni shida. Hakuiti yale majina watu wanakuita. Hakuiti ambaye uliyekataliwa. Hakuiti ambaye umejaribu ukashindwa. Yeye anakuona kama wewe, na hivyo hivyo anasema ya kwamba ndani yangu kuna tumaini, ndani yangu kuna njia. Inaweza chelewa lakini itakuja fikia, kwa sababu mimi ni Mungu aliyekuumba na kusudi. Mavuno Mombasa, ninakwambia Mungu anakuona wewe, anajua hitaji lako ambalo hujalitamka, haoni shida na hana aibu kukuita, bado wewe ni mwanangu. Praise the name of the Lord. Anajua kuna madeni ambayo umekuwa umepanga kulipa, lakini ikiingia hivi inaenda hivi na hivi na inaisha, na hakuna kitu ambacho unapata kutoka kwa mpango ule ambao ulikuwa umetarajia. Anajua kuna watu wanakupigia simu kukudai pesa zao, na bado anasema wewe bado ni mwanangu na nina mpango na maisha yako. Kristo anaona watu. Kama unataka kuishi maisha ambayo yana ushawishi na ukue mshawishi ambaye hana uoga, uona watu wa Mungu. Usione kama unajua kuna mtu ataniona anione kama mimi sasa, yani anione kwa kivingine, anichukulie kwa kivingine. Lakini Mungu ananiona kama mimi na Mungu anakuona kama wewe, na anataka ukuje hivyo hivyo ulivyo kwake kwa ujasiri na useme niko hapa, matatizo haya, mambo haya yamenizunguka, kuna struggles ambazo na struggle, kuna mambo ambayo najaribu kuacha lakini sijawacha kwa kufikia sasa, lakini bado na struggle, napingana nayo, napigana nayo. Mungu anakuita hivyo hivyo na hakuoni, hakuiti kwa jina ya shida yako. Unajua kuna watu duniani wanaweza kuona mtu wamchukulie kwa kivile ambavyo wanamuona kwa maisha yake, wamuite majina. Wacha nipeane mfano. Tulipokuwa vijana tu kanisani kwetu ambalo tulikuwa tunashiriki bara kule miaka iliyopita mingi, tulikuwa kila mwaka vijana wanaambiwa kama mnataka kwenda kuhubiri ni mjichangie pesa wenyewe. Na kwa hivyo tulikuwa tunapewa siku katika kanisa, tunaambiwa changeni mchango wenyu wa mwaka mzima, siku moja katika mwaka unapewa mkuje mchange pesa ya mission, kwa sababu kanisa inasema hii mission ya vijana hatuelewi, mnaenda kuhubiri huko nje, mnahubiria kila nani, kujeni hapa kanisa. Lakini tunaambiwa lakini kwa sababu tunataka vijana kanisani tunawapatia siku moja. So kwa mawazo yetu tulikuwa tunaona wale watu, mtu anaendesha gari akikuja kanisani tunasema huyu anaweza tatua matatizo yetu. Na siku moja tukaita mtu ambaye tulikuwa tunamuona akuja tuchangie pesa, tunamwambia budget hii ni hii, na tukampatia budget yote. Huyo mtu alikuwa anafanya kazi na Commonwealth, Jumuiya ya Madola, alikuwa ndiye anachunga makaburi yote ya wanajeshi ambao walikuwa katika vita za pili. Hapa Mombasa kuna Commonwealth Graves, Nairobi ziko, Kisumu ziko, ziko kila mahali. So yeye alikuwa amepatiwa kazi ya kumaintain na Commonwealth, na kwa hivyo alikuwa analipwa na pounds. Na kwa hivyo tukamuita kanisani akuja achangishe pesa. Hatujajua ana matatizo gani, sisi tunamuona tunaona pesa. Unajua kuna watu wanakuonanga wanaona pesa. So kabla uone mtu ni pesa, wewe jua ya kwamba huyo ni mtu wa Mungu, ana matatizo yake. Alikuja, alienda akachangisha pesa kwa watu marafiki zake, akatuletea pesa za kwenda kuhubiri, lakini akasema na baadaye, wiki moja baadaye mkuje kwangu nyumbani, nitataka kuongea na nyinyi. So tulienda kwake nyumbani tukakaa, na alikuwa amepika, ni mtu alikuwa na hela. So alipika na akatugojea vizuri, na sisi ni vijana, vijana bwana, wanatiwango bachelor pale, chakula ipo, hawatoki haraka bwana. Tumekaa hapo tu, tunataka kula kabisa, tutoke hapo hatutakula kama siku tatu zijazo, na hizi ni chakula ambazo hupati hivi karibu karibu. Lakini kabla hatujakula akasema, Mimi nina shida. Hey, tukasema huyu jamaa ana shida gani? Jamaa ambaye amekuja akatutolea pesa zote, alipitisha budget ya ile pesa tulikuwa tunahitaji. Alipitisha, he gave money and over. Tunasema ana shida gani? Mtu anaweza pikia wanaume 15 na yani vijana 15 kuku kwake na nyama, huyu mtu ana shida gani? Lakini ile shida alitamka ilibadilisha maono yangu kuanzia siku hiyo. Na niliposhika uongozi sikuwahi alika mtu kutuchangia pesa kama hakuwa ameokoka. Nilikuwa najua kwanza kama Kristo ameingia katika maisha kwanza kabla ya kitu kingine chochote. Kwa sababu alituambia nyinyi ni vijana na mkisimama mahali popote, nikiwaita saa hii msimame, mna neno la kuongea. Lakini mimi nikiitwa mbele ya watu hakuna kitu naweza sema, mimi sijui kuongea na watu. Unajua, yani sisi tunamuona kama suluhisho yetu, lakini yeye anasema hajui. Anasema, akasema hiki, ninatamani kile ambacho muko nacho ndani yenu munipatie siku ya leo, muniambie siri ni nini. Hapo ndipo alipiga magoti kwake nyumbani, akaombewa na vijana, akaokoka. Tangu hiyo akawa na kitu cha kuongea. Kwa sababu sisi kwanza, halo, sisi unaona kwanza tulimuona kama pesa, lakini hatujui pesa si enough. Pesa si tosha. Pesa sio suluhisho ya kila kitu. Lakini kunahitajika ya kwamba ujue mtu ni mtu kwanza, muone, ujue ana shida, ujue ana matatizo, uanze kumwombea. Kristo aliona watu kama watu, hakuwaona na matatizo yao, hakuona na vyeo vyao. Alisema kila mmoja ananihitaji kama ule mwingine, ule wa kule chini ananihitaji, wa huku juu ananihitaji. So ni lazima tuanze kuona watu wa Mungu kama watu. Kwanza unaongea nao kama watu na unasikiza vile ambavyo wanasema, unajua shida zao, unajua matatizo yao. Jambo la pili, kama unaandika, Yesu anapenda watu. Jesus loved people. Anaendelea kupenda watu. Anasema ya kwamba alipowaona, hata wanafunzi wanapokuja kumwambia wafukuze, waende, wacha waende vijijini, wacha waende kule kwingine wakafanya mambo yao, Kristo yeye hakukubaliana na wanafunzi wake, kwa sababu Kristo anapenda watu. Kristo anapenda watu. Nilisema ya kwamba nikikuja, sijui kama kwa Kiswahili nilisema hii, naona kama kwa Kiswahili si kusema ya kwamba, lakini nikasema uwekezaji mkuu ambao unaweza wekesha, unawekeza wa umilele, unaweza kuweka kwa mambo mawili, neno la Mungu na kwa watu, kwa sababu hao wataishi milele. Binadamu wataishi milele. Sisi hatuta, hata tukikufa, Biblia inasema ya kwamba tukikufa kile ambacho Mungu aliweka ndani yetu hakiishi, hakifi. Sisi ni wa milele na neno la Mungu ni la milele. Uwekezaji wako lazima tufike kiwango cha kupenda watu, kwa sababu kama hatuna upendo, hata tukiongea na lugha ya malaika, sisi ni kama chombo ambacho kinapiga kelele. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Kama hatupendi watu wa Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza, ona watu wa Mungu. Kitu ya pili, penda watu wa Mungu. Wapende kiasi ya kwamba utatumia wakati wako kwa sababu ya watu wa Mungu. Utagharamika kwa sababu ya watu wa Mungu. Utatoa wakati wako na mali yako kwa sababu ya watu wa Mungu. Unawapenda kiasi hicho. Kristo alikuwa na nafasi ya sema ya kwamba hakika mimi nimechoka, hakika mimi sina kitu kingine naweza fanya, mimi nimejiandaa kwa hii ujumbe kwa sababu yenu na nimechoka, niliwaongelesha kule, leo nakuja kuwaongelesha. Hakuchoka, alikaa na watu wa Mungu, akaketisha chini, akawapenda, akawaongelesha. Hii ujumbe imekuja wakati wa sawa sana, kwa sababu mimi nasemanga, unajua ukihubiri ujumbe na ukuguzi, mimi kuna wakati nafika na nasema, naambia watoto wangu na mke wangu, mtu akikuja mwambieni siko. Mimi siko kabisa. Na sasa hapo watu wazima watasema, si wale wanasemanga baba yuko lakini amesema tukwambie hayupo. Hawatasema hivyo. Wao watasema hayupo na mtu aondoke bila kujua ni. Lakini nimeanza kukombolewa polepole ya kwamba wageni wanapobisha mlangoni, ninasema nipo, wacha waingie waongee, kwa sababu ni milango mingi sana amepita, amekuja kubisha kwetu. Anabisha kwetu kwa nini? Kwa sababu labda yeye mwenyewe amesikia ya kwamba hapa kuna msaada wake.
La Bwana libarikiwe. Lazima niwapende kiasi, nipende watu kiasi ya kwamba wanapokuja nitakaa nao, nisikize, niwasikize, nisikize vile Mungu anapenda. Penda watu kiasi hicho. Najua nitatoa challenge nikifunga, lakini kitu cha mwisho, Yesu aliwapatia watu kitu cha kula. Tuendelee katika mstari wa 37, Biblia inasema namna gani? Marko 6:37 inasema, okay. Inakuja. Wale watu tumesikizana nao, mambo yote yatakuwa sawa. Inakuja? Hiyo. Lazima kuja. Haijakuja. Haya. Lakini Yesu akawajibu. Sasa tuliachia pale wanafunzi wamemwambia wapatieni chakula. Lakini Yesu no, akawaambia wafukuze waende vijijini wakanunue. Lakini Yesu akawaambia wapeeni nyinyi chakula. Wakamwambia tunahitaji fedha nyingi sana kununua mikate na kutosha kulisha watu hawa, watu wote hawa. Tuendelee. Akawauliza, mna mkate mingapi? Nendeni mkaangalie. Waliporudi wakamwambia, ipo mikate mitano na samaki wawili. Kisha Yesu akawaamuru wawaketishe watu makundi makundi kwenye nyasi. Nao wakaketi kwenye makundi ya watu 100 na 150 50. Yesu akachukua ile mkate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni akashukuru. Kisha akaimega ile mikate akawapa wanafunzi wake wawagawie wale watu, pia akawagawia wote wale samaki wawili. Watu wote wakala wakashiba. Wanafunzi wakakusanya vipande vilivyosalia wakajaza vikapu 12. Idadi ya wanaume waliokula walikuwa 5,000. Yesu, wanafunzi wanaona shida, wanasema ya kwamba ni mikate mingapi, na wanasema ni pesa ngapi ambapo itatumika kununulia hawa watu chakula, kwa sababu wao wanaona shida. Lakini Kristo anapokuja anakuja na suluhu. Anajua ya kwamba hawa hawakuja hapa kwa sababu ya neno tu peke yake, lakini walikuja kwa sababu wana mahitaji mengine, na hata mahitaji haya ni physical. So kwanza alianza kufeed ile physical, amefeed ile spiritual, amewaketisha, amewafundisha. Na alipowafundisha, kisha sasa anawapatia chakula, ni kumaanisha wakitoka hapa wameshughulikiwa mambo yote, shida zao wakitoka hapa zote zimeshughulikiwa. Kwa sababu kitu kimoja, Kristo aliwaona kama watu, Kristo aliwapenda, na finally Kristo aliwapatia chakula. Ni wito wako wa kupatia watu chakula. Na tupa hii changamoto kwa watu wote ambao wako hapa. Enda kwa wardrobe yako leo ukitoka hapa kanisani, ukipata nguo ambayo haijararuka na haujaivaa kwa muda wa miezi 6, toa, patia mtu ambaye anahitaji hiyo nguo. Tumeelewana? Hey, hii ni ile tunasema sera. Kama kuna nguo umewekea occasion, hakuna occasion inakuja ya kuvaa hiyo nguo. Ingekuwa imekuja. Katika ka dress ka occasion, tunangojea occasion ya kwenda sijui dina wapi, dina ya kapo. Sasa hakuna. Hako kanguo toa upeane, siku ya occasion ikikuja Mungu ata kama na niko very serious. Na hii mke wangu anajua tunapigania nguo haujavaa mwaka. Na iko kwa watu, na unasema kuna watu wa Mungu ambao wanateseka, viatu ambazo haujazivaa mwaka na nusu, na unangojea occasion gani ya kuvaa hizo viatu? Nasema utoe uanze kupea watu wa Mungu, kwa sababu kuna mtu anahitaji hiyo nguo. Unaona yule mtu unasemanga anakuja na nguo moja, unaanza kumwongelea, mfuate taratibu, pole pole, nyinyi wawili mwambie njoo kwangu leo, kuna nguo nafasi nataka kukupatia, kuna nguo si hazijararuka, ziko sawa, lakini sifai, nataka nikupatie kwa sababu zitakusaidia. Kristo aliwapatia watu chakula, wewe unapatia watu wa Mungu nini? Wacha kusema naomba apate kazi. Hapana, kabla hajapata, toa kile ambacho unaweza kumpatia, mpatie kwa mkono wake, mwambie hiki nakitoa nikusaidie. Mtu amekwambia ana shida fulani na una uwezo, usianze kusema maneno mingi, ametumwa kwako na Mungu umsaidie. Nenda umsaidie, simama na yeye katika wakati wako wa mahitaji, kwa sababu Mungu amekuwezesha katika wakati huo. Jina la Bwana libarikiwe.
Hiyo ni challenge. Kristo aliwaambia msiwafukuze, lakini kwa haraka tu sahihi nataka niwafundishe mambo mawili yalifanyika. Mungu, sio mnajua nataka kusema kitu cha maana. Mungu hajibu maombi yetu kwa sababu ya sisi kutaharuki. Kwa sababu Kristo alipoenda kupatia wale watu chakula, aliwaambia wanafunzi wake, waambieni wakae chini kwanza, watulie. Watulie, tulizeni hawa watu, waketisheni kwa makundi ya 100. Unajua wanafunzi walikuwa na shida gani? Kuketisha watu 5,000, wanaume 5,000, watu wawili, watoto na kwa hivyo ni kama watu 12,000 ama 13,000 ambao wanaambiwa waketi na uwagawanye. Kazi ya wanafunzi ilikuwa inahesabu 1 2 3 4 5, wanafika 100, anawaambia ketini hapa. Anaenda hapa anaketi 1 2 3 4. Walipotulia, hapa ni mimi naongea, unajua wewe ndio usomee. Wanasema akawaambia waketisheni kwanza, wakaketi kwa makundi ya 100. Unaona tantrum zako, wacha niongee kwa kizungu, tantrum zako, taharuki zako hazimshtui Mungu. Tulia. Unaona sasa hivi una mawazo mengi, haujui unafikiria nini, mawazo yanachomoka hivi. Tell, ambia mind yako calm down. Calm down. Yaani tulia. Kwa sababu katika kutulia Mungu anaongea, lakini kwa sababu mawazo yako mengi hausikii. So tuliza mawazo. Na hata mtu akikujia kwa fujo kwako na anakuja, yani amekuja amelia, amehema, mpatie maji ya kunywa kwanza, kisha mwambie tulia, sasa ongea. Unajua mtu akiongea akilia pia hasikii, haumsikii vile anasema vizuri. Ama unaona kama ni yangu. Mary Magdalene alipoenda kufuata Yesu kwa kaburi, analia, Yesu anaongea na yeye, lakini analia, anamwambia mimi sijui mwenye hii shamba ana shida gani. Walimsulubisha, lakini sasa pia wamekuja wameiba mwili wake na sijui, anamuuliza Mary. Na Mary analia, anamwambia wewe haujui, huyu tulimpenda, tulimpenda hivi, tumemfuata pa. Kristo akamwambia, hey Mary. Akasikia hiyo sauti nilisikia mahali. Alipogeuka akakuta amekuwa akiongea na Kristo wakati huu wote, lakini kwa sababu analia hakuwa anajua ni sauti ya Kristo. Tell your mind, calm down. Oh, mimi nasema calm down. Ile ya baby calm down. Hapana, sisemi hiyo. Ah, haleluya. Hapa ni Mavuno Mombasa bwana, tunaenjoy maisha. Hatuna shida. Sisi tuko tu. So it is calm. Mariam, Pastor Mariam ananiambia ni calm down. Tulia.
Tulis.
Tuliza mawazo. Tuliza mawazo. Utaweza kusikia sauti ya Mungu vizuri. So those two things, but the thing, the main and the things that I want you to get is Christ, Mungu aliwaona watu, aliwapenda watu, aliwapatia watu chakula. Wewe ni suluhu ya ulimwengu ambao una matatizo mengi. Jione kama suluhu. Wacha kuwa tatizo katika maisha ya watu, kuwa suluhu. Na sijui kama mlikuwa mweka hiyo ombi ambalo nataka tuombe kama Pastor Martin atakuja. Kama Emmanuel unaweza, iwe utaweza kuiweka, ikishindikana ni sawa, bali kama unaweza. Hivi ndivyo nasema tukimalizia. Nasema ya kwamba mimi ni mshawishi asiye na uoga. Maisha yangu ya nyuma yamesamehewa. Maisha yangu ya baadaye ni salama. Zawadi yangu si kwa ajili yangu, bali kwa yule aliyeniweka huru. Kifo kimetupwa, nimevuka mstari. Hakuna tena kuishi bila maombi, kutoa kusipokuwa na ushawishi na ndoto za ubinafsi. Mimi ni sehemu ya mabadiliko, sitasita kutumika. Nitalipa gharama kwa furaha, nikieleza upendo wake kwa ajili ya kuambukiza. Ninacheza nafasi yangu ama nasimama katika nafasi yangu katika timu ya ndoto, familia ya Mavuno, mpaka nibadilishe Afrika yote, mpaka nibadilishwe Afrika yote ibadilishwe, kila sekta ya jamii. Ninajiweka sawa na kusudi la Mungu. Nitakuwa vile anavyoniita, nitakubali kutengenezwa na kufanywa mfano kupitia neno lake na familia yake, mpaka mapenzi yangu na mapenzi yake yakubaliane kabisa, na mimi nitakuwa mshawishi kamili kwamba niliumbwa kuwa mimi ni mshawishi bila uoga. Mungu awabariki.